Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, bana, wakati tukihesabu masaa kadhaa tu ambayo yamesalia kuelekea ule mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baina ya AS Vita Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, tayari AS Vita wameshatangaza jeshi lao ambalo linakwenda kukabiliana na klabu ya soka ya Simba chini ya kocha wao mkuu Florent Ibenge. Lakini pia ninazo taarifa nyingine kutokea upande wa Simba, wao wakiweka dau mezani juu ya mechi hiyo ambayo inakwenda kuchezwa muda mfupi, yani masaa kadhaa kutoka hivi sasa. So far tuanze na kulitazama jeshi la AS Vita Club ambalo litakwenda kuwakabili Simba Sports Club katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Katika kikosi cha nyota 18 ambao AS Vita imewatangaza, miongoni mwao ni Omosola, lakini pia Otara, Masasi, Vivien, Kalala, Zemanga, Papy Kabamba Tshishimbi, Sidi Mumbere pamoja na nyota wengine ambao ni Landu, Shabani, Moloko, Akrapo, Luzolo, Mayamba, Tulenge, Mbui pamoja na Lilepo. Hili ndilo jeshi la AS Vita Club ambalo linakwenda kupambana majira ya saa 2 kamili kwa saa za pale nchini Kongo, lakini majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, na hapa nchini Tanzania tutaushuhudia mchezo huo kuanzia majira hayo ya saa 4 za usiku. Kwa hiyo kikosi ndo hichi, na umemshuhudia hapo nahodha wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi akiwa ni miongoni mwa nyota ambao wamepangwa katika jeshi ambalo litakwenda kupambana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa upande wa AS Vita Club ambao mapema tu wameamua kutoa hiyo orodha ya nyota 18. Kwa hiyo baadaye wata release ile lineup, yani wachezaji 11 ambao wataanza kwenye mchezo na wengine 7 ambao wataanzia bench, na wale wengine ambao hawatacheza wao hawajaorodheshwa kwenye orodha hii. Kwa hiyo kwa upande wa Simba pia mwalimu Didi Gomes da Rosa ana mtihani huo, anao nyota 27 ambao wamesafiri nao kutokea Dar es Salaam kwenda pale katika nchi ya Kongo maalumu kabisa kwa mchezo huu dhidi ya AS Vita Club. Lakini kwenye nyota wale 27 anatakiwa ateue nyota 18 pekee ambao wataweza kushiriki katika mchezo huu, kama jinsi ambavyo AS Vita wameweza kuwatangaza nyota wake 18 mapema kabisa. Baada ya kuwateua nyota hao 18, mwalimu Didi Gomes da Rosa kisha baadaye ataweza kuteua nyota 11 ambao watashiriki katika mchezo huo, watakaoanza kwenye ile first 11 ya Simba, na baadaye wale wengine 7 ambao watasubiria kwenye bench. Kwa hiyo kwenye nyota 27 waliosafiri kuna nyota ambao ni zaidi ya 9 wataweza kukaa bila kucheza mchezo wa leo, yani watakaa jukwaani kabisa, hawatashiriki kutokana na taratibu ambazo zinataka nyota 18 ndio watakaoshiriki mchezo, lakini pia direct watacheza nyota 11 na mwalimu ataruhusiwa kufanya substitution 3 mpaka 5 kama sheria zitamruhusu kufanya 5, otherwise sheria ya kawaida huwa zinaruhusiwa substitution 3. Kwa hiyo hata wale 7 ambao watakaa kwenye bench, kuna wachezaji watatu pekee ambao watapata fursa ya kuingia katika kikosi kwa mchezo huu husika dhidi ya AS Vita. Kwa hiyo wengine hawatapata fursa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna zaidi ya nyota 11 ambao wanaweza wasicheze kabisa mchezo wa leo kati ya AS Vita Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni maamuzi magumu ambayo mwalimu anatakiwa afanye kutokana na aina ya kikosi ambacho anatakiwa kukipanga katika mchezo wa leo dhidi ya AS Vita. Sasa tutizame, tumetizama jeshi hilo la mwalimu wa AS Vita Club ambaye ni Florent Ibenge akichagua nyota wake 18 wa kwanza. Sasa naamini wewe na wewe pengine utapenda kusuggest ni nyota gani na gani ambao wasiweze kupangwa katika kikosi cha leo, ukirifaa wale ambao wamesafiri na timu na kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi, ukiniambia nichague wale nyota ambao wanafaa kucheza siku ya leo, mimi nitakuwa na Aishi Salum Manula kama goalkeeper, lakini pia nitakuwa na Beno David Kakolanya. Upande wa kulia nitakuwemo na Shomari Salum Kapombe, upande wa kushoto nitakuwemo na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ama safu ile ya ulinzi itakuwa na Shomari Mohamed Hussein, Joash Onyango, Sergi Pasco Wawa, sambamba na Erasto Edward Nyoni pamoja na Peter Mudua. Lakini kwenye eneo la kiungo cha ukabaji naweza kuwachukua wachezaji watatu katika wale 18 ambao mimi naweza kuchagua. Naweza nikamchukua Jonas Mkude, naweza nikamchukua Mzamiru Yasin pamoja na Tadeo Lwanga. Kwenye eneo la wale viungo washambuliaji pamoja na mawinga naweza kuwemo na Bernard Morrison, Luis Jose Miquissone, naweza kuwemo na Larry Bwalya, naweza kuwemo na Chama Clatous, pia naweza kuwemo na nyota mwingine ambaye ni Francis Kahata katika eneo la viungo wale wa ushambuliaji. Kisha eneo la ushambuliaji parse nitakuwa na John Rafael Boko na pamoja na Chris Kopa Mugalu ambao ndio forward pekee wapo katika kikosi cha Simba. Sasa hao ni nyota 18 tu ambao mimi naweza nikawa include kwenye orodha hii kama hii ambayo AS Vita wameweza kuitoa. Lakini ukija kwenye lineup ya wachezaji 11 kwa upande wangu mimi navyowaza mimi na mawazo yangu mimi kichwani, naweza kuwapanga kama ifuatavyo. Utasikiliza lineup yangu na mimi nitakuachia wewe fursa yako uweze kusikiliza, uweze kuniambia lineup yako wewe kwenye comment section hapo chini, alafu tuangalie ni ipi ambayo mwalimu Didi Gomes da Rosa ataweza kuipanga dhidi ya AS Vita Club. Sasa kuangalia aina ya wapinzani ambao Simba wanakutana nao, naweza mimi kuipanga lineup ya Simba kama ifuatavyo. Golini naweza kumweka Aishi Salum Manula, ndio namba moja goalkeeper wa klabu ya soka ya Simba. Upande wa kulia Shomari Salum Kapombe kama ilivyo kawaida, upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na katikati Joash Onyango pamoja na Sergi Pasco Wawa kama ilivyo kawaida kwenye eneo la kati la klabu ya soka ya Simba. Kwenye eneo la kiungo Tadeo Lwanga na kiungo mwingine mkabaji, aidha kama Jonas Gerard Mkude match fitness yake imeongezeka, nitampanga Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Kama match fitness ya Jonas Gerard Mkude bado iko chini, nitampanga Erasto Edward Nyoni pamoja na Tadeo Lwanga katika eneo la kiungo cha ukabaji la klabu ya soka ya Simba. Eneo la juu atacheza Chama Clatous, eneo la kushoto atacheza Bernard Morrison BM3, eneo la kulia atacheza Luis Jose Miquissone na kwenye forward line atacheza Chris Kopa Mugalu Muchimba. Hii ndo lineup ya ambayo mimi naisuggest kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa. Kwa nini sijampanga Larry Bwalya ama Francis Kahata? Hawa wachezaji ni wazuri endapo Simba inaposesi mpira, lakini mpira unapokuwa haupo kwenye himaya ya Simba wanakuwa na msaada mdogo katika kukaba ama kusaidia ule mpira uweze kurejea katika himaya ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi ni wachezaji ambao pia movement zao na mikimbio yao ni zile slow mo tunaziita, wanacheza kwa taratibu sana, lakini hatutegemei AS Vita na wao watakuwa wanacheza kwa taratibu hivyo kwa kuposesi mpira, bali wao watakuwa wana uwezo wa kukimbia sana na physique sana, yani kugongana sana. Kwa hiyo sio mechi nzuri sana kwa Francis Kahata pamoja na Larry Bwalya. Kwa hivyo hayo ni maoni yangu tu na ni mimi nimewaza hivyo, wala sijapinga mtu mwingine kuwaza vingine vyovyote. Ndio maana nakupa na wewe muda na nafasi kwenye comment section hapo chini uweze na wewe kupanga lineup yako na unieleze unahisi ni nyota gani ambao watafaa kwenye lile jeshi la nyota 11 wa kikosi cha Simba ambao wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya AS Vita kwenye mchezo huu wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukishanipa hapo, kisha tuje kuangalia aina ya mchezo ambao pengine tuna expect kutoka kwa AS Vita na klabu ya soka ya Simba. Ukitizama the last game ambao walikutana katika uwanja huu wa Stade des Martyrs, Simba aliruhusu kufungwa mabao 5-0 katika mchezo ule. Simba kwenye mabao matano hayo, mtu anaweza kudhani Simba walizidiwa sana na AS Vita ama AS Vita waliupiga mwingi sana ama pengine Simba hawakutengeneza nafasi, lakini kama uliufuatilia mchezo ule dakika za mwanzoni kabisa, Simba walipoteza nafasi ya wazi ikiwa ni dakika ya 4 ama ya 5 baada ya Meddie Kagere kubaki na goalkeeper wa AS Vita na akaweza kumlengesha na kipa akacheza mpira ule. Baada ya hapo Simba wakaanza kufungwa kwa mipira ya set pieces, ilikuwa ni mpira wa kona, na kama utafuatilia ama unakumbuka, Simba ilifungwa mabao matatu ya set pieces katika mchezo ule, ikiwa ni kona mabao mawili, lakini pia mkwaju wa penalty. Kwa hiyo mabao matatu yalitokana na set pieces. Hivyo basi wachezaji ambao watapangwa kwenye first 11 ya leo ya Simba wanatakiwa wawe makini kwenye kudefend mipira iliyokufa, dead balls, ikiwa ni kona, Fouls pamoja na set pieces nyingine zozote ambazo zitatokea katika mchezo huo dhidi ya AS Vita Club ili kuepusha ile dhahma ambayo iliweza kutokea mara ya mwisho. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mimi nimeona na nimerifaa mchezo ule wa mwisho ambao Simba walicheza na AS Vita Club. Sijui wewe una maoni gani kutokana na lineup hiyo ambayo nimeipanga, lakini pia wachezaji hao wa kwanza ambao AS Vita wameweza kuwatangaza.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.